Yushabbihuhu bishai'in min khalqihi. Itasihi ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa yule ambaye mwenye kuitakidi uwepo wa Mwenyezi Mungu na wala hamfananishi yeye na chochote miongoni mwa viumbe wake. Qala Ta'ala, laisa kamithlihi shay.
اسمعوا جيدا يا أحبابنا.
Tusikilize uzuri ya ahbabana.
ليس
Laisa hichi ni chombo cha nafi, cha kuvua.
أداة نفي. ماذا تسمى ليس؟
Hii adatu nafi,
تقول ليس في الدار أحد، معناه تنفي أن يكون في الدار أحد.
kwamba hichi ni chombo cha kukanusha, kwamba unakanusha kwamba useme laisa fi dari ahad, kwamba unakanusha kwamba hakuna katika nyumba yoyote.
إذا ليس ما اسمها؟ ماذا تسمى؟
Adatu nafi.
ماذا تسمى؟
أداة النفي.
طيب، شيء في هذه الآية
Shay'un katika aya hii, hiyo ni nakra,
نكرة، يعني ليست معرفة بالألف واللام.
haikuwa ni yenye kutiwa taarifu kwa kuwekwa alifu na lamu.
ماذا قال علماء اللغة؟
Wanachuoni wa lugha wamesema nini?
إذا جاءت النكرة شيء
Itakapokuja nakra
في سياق النفي ليس،
katika siyaki, katika mtiririko wa nafi ambao ni laisa,
أفادت العموم والشمول،
inayofidisha ni umumi, ujumla na ukusanyo.
يعني الله لا يشبه شيئا من خلقه ولا بوجه من الوجوه. هذا معنى الآية.
Kwa hivyo maana ya aya inatufahamisha ya kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na chochote katika viumbe wake kwa njia moja au nyingine.
فذات الله لا يشبه ذوات المخلوقين،
Kwa hivyo dhati ya Mwenyezi Mungu haifanani na dhati ya viumbe.
فعل الله لا يشبه أفعال المخلوقين،
Kitendo cha Mwenyezi Mungu hakifanani na vitendo vya viumbe.
صفات الله لا تشبه صفات المخلوقين.
Sifa za Mwenyezi Mungu hazifanani na sifa za viumbe.
واضح يا أحبابنا؟
نعم.
فإذا الله تعالى ليس له شبيه ولا مثيل، لا في الذات ولا في الصفات ولا في الأفعال.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakuwa yeye na mfano na kufanana na chochote, si katika dhati wala sifa wala matendo wala katika matendo yake.
هذا معنى ليس كمثله شيء.
Hii ndio maana ya laisa kamithlihi shay.
نعم.
Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la fikrata fi rabb.
الرسول ماذا قال يا أحبابنا؟ قال عليه الصلاة والسلام: لا فكرة في الرب، معناه يمنع أن تتفكر في ربك فتقول ربي يشبه كذا أو كذا. لا، الرسول نهانا، قال لا فكرة في الرب، معناه لا تتفكر في ربك، إنما تفكر في خلق ربك، في مخلوقات ربك تفكر. أما أن تتفكر في ذات ربك، الرسول نهانا عن ذلك. لا فكرة في الرب. نعم، عفوا.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametukataza kuleta fikra, kumfikiria Mola, kwamba mtu akakaa sasa anamfikiria Mwenyezi Mungu ni namna fulani, akatoa sura fulani kwamba yuko namna hii na hii na hii. Mtume ametukataza hivyo kwamba wewe kwamba hauna uwezo sasa wa kufikiria hivyo, ni kwamba utakachokiwaza wewe ni kiumbe. Kwa hivyo usimfikirie Mwenyezi Mungu, fikiria vile viumbe vyake, ufikirie, angalie namna gani umbile la mimi kwa umbile lako mwenyewe binadamu, litakutosha kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
قال سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه:
Amesema Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu
تفكروا في خلق الله
kwamba mfikirieni viumbe wa Mwenyezi Mungu
ولا تفكروا في ذات الله.
wala msifikirie dhati ya Mwenyezi Mungu.
أعيد. قال رضي الله عنه: تفكروا في خلق الله،
Amesema radhiyallahu anhu, fikirieni yani tafakkaru fi, fikirieni viumbe wa Mwenyezi Mungu
خلق الله، ولا تفكروا في ذات الله.
na wala msifikirie dhati ya Mwenyezi Mungu.
التفكر في خلق الله يعينك
Kufikiria yani viumbe wa Mwenyezi Mungu itakusaidia wewe juu ya kuingiwa na hofu na Mwenyezi Mungu.
على الخوف من الله. إذا تفكرت في هذه المخلوقات
Ukifikiria ni kwa viumbe hivi
تزداد إيمانا بربك.
kwamba itazidi Imani kwa Mola wako.
الله تعالى يقول: وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wa fi anfusikum afala tubsirun.
مثلا
Kwa mfano kama hiyo,
هذا الشعر يا أحبابنا،
hizi nywele ya ahbaba, tuziangalie hizi nyusi, hizi nyusi
انظروا إليه، هذا كم عمره؟
umri wake ni kiasi gani?
بعمر هذا؟
Ni kwa umri wa hizi za nywele,
أليس كلاهما لهما نفس العمر؟
kwamba haizikuwa kwamba nywele hizi na hizi za kichwani umri wake ni mmoja.
لماذا هذا يطول إلى أن يصل إلى الأرض وهذا تعيش 100 سنة ويبقى في هذا الطول؟
Kwa nini hizi ukiziachia zinaweza zikarefuka mpaka zikafika chini, lakini hizi hata ukiwa na umri wa miaka 100 ni kwamba zitakuwa zake hivi hivi?
لماذا؟
Kwa nini?
فهذا يزيدك إيمانا بوجود ربك ويزيدك إيمانا بقدرة ربك جل جلاله.
Kwamba hii itakuzidishia wewe imamu, kuzidishia wewe imani ya kumjua Mola wako na kujua uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أذنك
Kwamba sikio lako na mkono wako
ويدك لهما نفس العمر.
vyote viwili umri wao ni mmoja.
انظر، الأذن ما كبرت، بقيت، أما اليد انظر كيف صارت. لو أن هذه تطول كاليد.
Hili sikio hili na mkono vyote umri mmoja, lakini hili ndio limebakia saizi kama hii ilivyo. Sasa lau lingekuwa na lenyewe linakuwa likarefuka likawa mfano wa mkono, ingekuwaje?
الأنف لماذا لا يطول كما طالت يدك؟
Kwa hivyo, kwa nini sikio hili halirefuki kama vile unavyorefuka mkono wako?
لماذا؟
Yaani kuwa kwamba lirefuki kwamba kama unavyorefuka mkono wako.
سبحان الخالق العظيم.
Subhana al-Khaliq al-Azim.
هذا يدل على تمام قدرة الله تعالى.
Kwamba hii inaonyesha juu ya ukamilifu wa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
هذا الظفر يا أحبابنا،
Hizi kucha ya ahbab,
أليس هو قطعة منك؟
kwamba hizi sehemu katika wewe,
صحيح؟
Naam.
طيب إذا قصصته تتألم؟
kwamba ukizipunguza vile unasikia maumivu,
La. La.
لو أن الله جعل به ألم هو منك،
kwamba hii ni kutokana na wewe. Je, Mwenyezi Mungu angejalia hapo kuwa kuna maumivu,
ليس من الحائط. أنا لا أقص شيئا من الحائط، أقص ظفري. لماذا لا أتألم؟
kwamba vipi yani unaposikia ile kucha ukiikata umi, hazungumzii kwamba huku kwenye ubao, kwenye nani ukuta huku, ni kwamba hii ni kitu ambacho kimefungamana na wewe na unapunguza kucha umii.
الشعر أليس قطعة منك؟
Nywele si sehemu katika maumbile yako wewe mwenyewe.
لماذا لا تتألم إذا ذهبت إلى الحلاق؟
Kwa nini haumii pale unapokwenda kwa kinyozi?
سبحان الخالق العظيم.
Ametakasika